Ulivyotaka wewe. Ni sifa za kimaumbile za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mzuri, alikuwa ni handsome, bomba wanasema vijana. Ni sifa nyingi za kimaumbile. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin. Ukienda katika maadili usiseme. Allah subhanahu wa ta'ala amempa shahada, akamwambia wazi, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri. Tabia nzuri zitazameni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabia nzuri zitazameni kwa ali baiti Rasulillah, watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka mfano wa mke mzuri mtazame Fatima Zahra. Mzuri mtazame Ali ibn Abi Talib. Kuna Aliyan takun laka Fatima. Wewe ukitaka kwa mkeo uwe ni mzuri, basi wewe kuwa Ali ibn Abi Talib na mkeo atakuwa Fatima. Kwanza nyoka wewe kuwa kama Ali na mkeo atakuwa kama Fatima Zahra. Tazama akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na akhlaqi za ali baiti Rasulillah, watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano mzuri ni kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo. Katika eneo la ndoa ni hilo. Tazama ali baiti Rasulillah katika maeneo mengi, watazame wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashabi Rasulillah, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mfano mzuri katika kila jambo, katika malezi, namna gani alikuwa akiwapenda watoto. Leo sisi, fa aina nahnu wal aulad, sisi na watoto wetu wako wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali anatoa khutba ya Ijumaa, tahamaki anakuja Hasan wal Hussein. Mtume anakata khutba, anambeba Hasan na Hussein huku akisoma, anasoma aya inayosema innama amwalukum wa auladukum fitna. Nimekata khutba yangu kwa sababu ya mahaba ya Hasan na Hussein, kwa sababu ya mahaba ya watu wa nyumba yake alayhi salatu wasalam. Haya ni mapenzi makubwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alionayo kwa watoto, alionayo kwa jamii kwa ujumla wake. Ndugu Waislamu, manasa hii imependeza, imependeza na inavutia sana kuendelea kuzungumza, na hasa ukizingatia unazungumza na tulab Jamiatul Mustafa, chuo ambacho Dr. Tagawi atala Allahu baqaahu anafanya kazi nzuri ya kuwapika vijana katika tarbia ya Ahlul Bait wa tarbia al-Islamia. Mwenyezi Mungu amjaze kila la khairi Dr. Tagawi Ali Tagawi hafidhahullah wa sair ulama. Tuendelee kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasiompenda Mtume matumbo ya waume, wa la'anahumullahu ila yaumil qiyamah, na Mwenyezi Mungu awalaani mpaka siku ya Kiyama. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe shafaa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahu waliyu tawfiqi ma'a salawat.